Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
What's up, what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl and I hope guys mko poa. Msijali about my hair. Nimetoa wig tu sahi, nataka kushuka even if si leo maybe kesho. Msijali nikahave kupatana na mgeni siku yetu ya leo. Guess what, mgeni nani guys? Najua mwezi mkumbuka. It's a long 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 time. Hey, hey. Mna guess nani guys? Nimekawia sana hapa YouTube, niko na almost 1 week bila kuweka video, but si kwa ubaya guys. Ni 1 2 3 director amekosekana, sina do za kulipa director. So but maybe next month nitakuwa nimerudi kwa street. Kuna wengi niliona wananiuliza about niko wapi, nimepotea wapi, mbona siingie street, but I'll come back very soon, I'll come back. So guys, niko kwa job. Mnaviona background yangu ya nyuma inaonyeshana niko kwa job, siko kwa nyumba. So guys, nataka kuwaambia kitu moja. I have a visitor, and this visitor alinifurahisha sana. Tumesaidiana na yeye sana, tukamsaidia as team Anita. We have three years bila kuonana after kuachana na yeye. 3 years guys. Mna guess ni nani? Mimi nimeingia TikTok nikapatana na video yake. Kupatana na video yake nikamwangalia, nikaona hey, huyu mtu si anakaa familia sana. Nikachunguza, nikaangalia, nikaview video zake, nikapata ni mtu mwenye anakaa familia na mimi. So kenye nilifanya guys, nilimchat. Nikamchat leo tu, si jana guys. Nikamchat. Kumchat, akareply message yangu. Pia yeye alikuwa kwa kumbe ako TikTok live, ako on. Akareply guys. Sijui ojeka hoba wa shida yangu ni nini. Akareply guys. Msijali kelele ya nje. So akareply akasema niko poa sana. Hey, long time. Pia yeye akastuka kuona nishamjua, tumeanza kuongea na yeye. Pia yeye alikuwa ananitafuta. Kumbe tulikuwa tunatafutana sisi wote. Nikamuuliza kuliendanga aje? Uko aje lakini? Akaniambia, hey, hii story ni refu sana, hatufai kuongea kwa simu. Uko wapi? Nikamwambia mimi nilifika salon hapa kwa bridge ya Ruiru, wewe uko wapi? Akaniambia kwa Ruiru ndani pia yeye. So guys, I think mnajua Ruiru ndani ni wapi. Na mimi nikamwambia ukiwa Ruiru si unateremka tu unakuja kwa Ruiru ya bridge, Ruiru foot bridge ya Ruiru. Mimi ukiwa hapo nipigie simu ama upitie venye pikipiki kikubeba au ukiwa juu ya bridge venye inazungukanga. Ukizunguka utaona salon yangu imeandikwa Anita Salon. Akaniambia ni sawa basi, fanya hivi, nipe dakika 10 nitakuwa nimefika hapo, nimalize kenye nafanya. Akamwambia ni sawa basi. Hey, let me tell you guys, mimi nimeona mtu amefika kwangu kwa salon, nimefurahia aje. Hata tu pale nimemaliza kenye ameniletea. Ameniletea ka gift, nimekula. Unamsikia anacheka behind the scene. So nataka guys mniambie huyu mgeni ni nani? Tulimsaidia as Team Anita. Time hiyo nilikuwa najiita Annita Dave, but si ati nichanging jina. Ukisearch tu Annita Dave itakuletea tu mimi. You know? So tumetafutana, tumepatana, amenipea ka gift. Kenya alikuwa anasema atakuja kuni gift juu venye nilimsaidia. Guys, mna guess man, for 3 good years tumepatana leo. Mimi niliacha mambo mkiwa umechemka pale, tukaenda venye kulienda. So Guys, sijui tumkaribishe ama kwanza tu guess ni nani? Tuanze. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mna guess ni nani? Hebu niwapee ka story mniambie kama mnakumbuka. This lady is a lady. Alikuwa anaitwa Mama Max. Remember? Mmekumbuka? Alikuwa anaitwa na Mama Max. Alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Max. Hiyo time I think alikuwa mdogo sana. Saa hii najua amekuwa mwanaume, mwanaume najua mama yake atakuja kutupea story. So guys, sijui kama mmeanza kurodi nani? Mmeanza kurodi nani? Mmeanza kurodi nani? Mama Max. Enda msearch kwa Anita Mama Max. Mtajua ni nani. Nitawekea thumbnail. Alafu akikuja hapo mniambie kama anakaa huyo Mama Max wa hiyo siku ama saa hii anakaa aje. Mniambie kama kuna venye amechange kidogo. Mniambie amechange ama kwa aje, mniambie juu namkaribisha hapa saa hii, saa hii, saa hii. Tulifanyanga hivi, tukaenda akatutafuta. Leo niko na mambo mingi na nisumbua kwa akili, so I'm not so good. Ni tu na venye najaribu tu kuongea na nyinyi mafans, because kuna vitu mingi zinanisumbua, but I'll be okay. So nilikuja, alinitafuta, tukahave kwenda kwake. Akaniambia alikuwa anafanya kazi sijui wapi. Alikuwa ameajiri msichana wa kazi. Tukakaa tukapata huyo msichana wamehave kuchukuana na baba Max. Tulikuja tukawapata kwa mama Max kwa nyumba, wakihave Kenya walikuwa na have kwa nyumba. So it's a long story, sijui niwaelezee niwauzauzie before akuje atuambie kwenye alienda. So guys, kupata msichana wa kazi na baba Max kuli happen venye kuli happen. Mimi nilisikia vibaya sana because sikuwa natarajia hivyo, nilikuwa nadhani mama Max anataka kuwekelea msichana wa kazi, kumbe wasichana wa kazi wanaweza kufanya kile kitu. So guys, tukakuja tukafanya follow up, mama Max, baba Max, mama ya ule msichana mwenye alikuwa ameajiriwa kazi. Na haikuwa story rahisi venye mnafikiria. Ilikuwa tu story refu ngumu kusolve, but finally tulikuja tukapata hadi baba Max ako na mimba ya baba Max second mtoto mwenye alikuwa azaliwe. But guys, I think final final video yenye tulifanya na yeye alikuwa analia akisema sijui baba Max alimwacha whatever, hajai change. Na nilimhurumia sana. Sasa kutoka hapo guys, sijui ni kuchange alichange namba ama ni nini ilihappeningi. Atatuambia nini ili happen. Sijui ni namba alichange ama ni nini. So guys, tumepatana na yeye, nikamwambia leo lazima usalimie watu before tuambie kwenye ulienda ama unafanyanga aje leo. Akuja tusalimie, atuambie after kuachana na yeye kulienda aje, saa hadi mahali amefika, life iko aje. Then kuna kitu ameniambia nataka kuambia kama nyinyi mumpromote, but before that I want akuje atuambie unaweza toa hiyo before this one. Nisaki kwanza wajue, nataka kwanza ukikuja hapo wajue kwenye ulienda before wakupromote kazi. So sijui ukuje na kale kastori kadogo. Guys, najua mnajiuliza ni nani. Najua mnajiuliza ni nani. Finally. Finally.
Hi guys.
Sijui kama watakuona vizuri juu ya hiyo right.
Wataniona. Saseni,
Anakuona?
habari yenu? Mnanikumbuka? Nenie, it's me.
Newe.
Ni mimi Mama Max.
Kuliendaje Mama Max?
Hey.
Eh? Long time.
I know, long time, 3 years.
3 years.
3 ama 4.
Ah.
Hata maybe hata ni 4.
Almost 4.
Yeah, almost 4 years.
Ah.
Hey.
So guys, ako hapa. Sijui mbona light ya simu yangu inaenda inaanguka. Guys, tuko hapa na Mama Max.
Ni mimi.
Mnamkumbuka? Anakaa yeye.
Sijachange sana, Anita.
Ai, mimi naona umechange, mwili yako imenona.
Ai, sijachange sana.
Eish. Hey, pesa imekuingia, unakaa soko.
Hey guy, ni Mungu wake. Eh? Ni Mungu.
Atugaie. Guys, siwezi waambia ameniletea nini. Siwezi, nitaonyesha baadaye. Mama Max, kunaenda aje?
Eh?
After kuachana nawe pale ukilia ukiniambia Baba Max sijui whatever. Nini kili happen?
Kulikuwa tuna mambo mingi, ups and downs, hakuchange. Unajua wanaume ni wale wale.
Oye. Oye.
Men sijui tutawafanya aje, but
Tutajua venye tutawafanyia. Mungu tu atawafanyia venye inafaa.
tuzidi kuombea because a lot happened. Tukaachana, tukajaribu ku make up things, hazikuwork, lakini Mungu anakuwa tuna mipango zake. Tunaambiwa kila kitu ina happeningi na sababu.
Aki.
Si mnaniona sahi?
Wanakuona aki.
Mnaniona? Mnanicheki?
Wanakucheki.
So kulikuwa tuna mambo mingi. I was supposed to have a kid kama wanakumbuka. And then inakuanga sad story.
Oye, najua.
Katoka.
Acha na hiyo. Tuachane na hiyo.
Yeah.
Tuambie Max akwaje.
Max ako poa kabisa, like huo mtoto amekuwa mkubwa, nitakuonyesha. He's like amekuwa mkubwa sana. Huo ni mwanaume.
Ni mwanaume sahi.
Ah, he's a man.
Hakuna mwenye anaweza kuja kuguruma aseme anachapa mama yake amchape.
Ah, ndio, huo ni nani? He's a grown man. I thank God mahali amefika. Yeah. I'm just happy. Na lack words za kusema because hata wewe venye ulinifanyianga sijui nitakulipa aje.
Oh yeah. After sasa huko job kwenye ulikuwa unafanya, ulitokanga ama kuliendanga aje?
Nilitoka, nimefanya job kadhaa kadhaa. Nilipata kwa hoteli, nikatoka kwa hoteli, nikapata ya kinyozi, nikatoka kwa ya kinyozi.
Kufanya massage? Hai, sikuja ufanye massage hapa kwa job. Eh?
Nitakuja. Ununue sasa room, Nitakuwa nakuja.
Nikitengeneza pale ile room nyingine, nitaweka. Sasa kumbe umefanya fanya job kutoka
Nimefanya fanya, nikiacha hoteli, sana sana nimefanya hoteli sana. Nikiacha, nikaenda hivyo nikipromotiwa, nikipata experience. Unaona the more unapata experience, the more CV yako inaongezeka nini, benefits.
Kama ina
So unaweza pata job places poa poa. Nikaenda hivyo nikapata job Lavington, kampuni ilikuwa inaitwa AHL Properties. Mkisearch mtaona kwa Google ya sales. Kaenda hivyo nikakuwa sales manager. Pole pole hivyo, pole pole hivyo. Ilikuwa inauza beach plots, but then guys, singeweza kucommunicate na nyinyi. It was a very hard time for me. And then I could not access my account juu niliibiwa simu and all my things, so singeweza.
Oh yeah.
And before I could access simu ingine, nilikuwa nimesahau my passwords. Unajua ilikuwa a tough time for me, so singekumbuka hizo passwords zote. And then yeah, tuko, we thank God. And yeah, sina mambo mingi. Enda hivyo nikapromotiwa. God has been great. Nikauzauza and then I got job place ingine, a better place. Unajua huwezi shinda mahali pamoja. So I got job place different. Nitawaambia hapo pengine.
Ah.
And I'm blessed and I thank God. Sasa nimekuja kwa udem kurudisha shukrani because hata nyinyi mnajua tulikuwa na nyinyi tukianza hii YouTube, si ndio?
Guy, wacha tu. Unajua wewe ulikuwa the first person kunipigia simu, Anita, kuja unisaidie kwa wangu hapo yuko poa.
The first person. Na ulinisaidia.
Ulioleka kwingine ama bado?
Bado sijaoleka.
Eh? Unang'ang'ana peke yako. Thank God.
Bado,
Single mothers wherever you are.
single mothers, be strong.
Be strong like this girl.
Let me call this girl.
Ukiona story yangu kwa page ya Annita Dave ni zile za kwanza kabisa. I guess I was the first one.
I think hata video ya mwisho iko na 1 year. Sio?
One ama two.
2? I don't know, but edeni hapo mrudini kwa video zangu huko nyuma, hata mimi nikiwa kakondele bila mimi venye niko saa hii. Hata najua umeniona ukasuka.
Umenona?
Ni God, ni God.
Nikukula vizuri.
Unaona ukiamini Mungu, everything will be okay.
Unaambiangwa men can leave you. Your parents can leave you, can forsake you, but God, Mungu.
Yeah. Haizi kuacha.
So itoka kwa Mungu.
Aki. Ukimwamini haizi kukuachilia. So guys, mmesikia kuna job ako nayo anataka mupromote, but before that nataka kuona hii video ikiwa na 1,000 like and comment mkisema I miss you Mama Max.
Yeah.
I miss you. Unajua kuna wengi walikuwa wanataka Mama Max. Nina wako naye maana sijui wanaachaniwa wapi, sijui nini. Unajua na nyinyi maybe mlikuja na mchezo.
Wengi walikuja na mchezo, mlikuwa mnataka kunifanya kama Baba Max.
Aki.
But hiyo time singeweza.
Unasikianga Baba Max kwa kwenye lindanga? Ama ushughulikawi na yeye?
Sishughulika, hata sijui kama bado wako. The last time tuliongea ni time alikuwa anataka turudiane tena, but singeweza.
Augeweza.
Singeweza.
Oye.
So yeah.
Na msichana
We? Hata sitaki kuongea, it's been tough. The more
last time kupigiwa simu nilipigiwa na one of, alikuwa I think one of your neighbor. Kaniambia huyo msichana sijui ameshikwa, sijui alikuwa ameiba simu wapi. Nikashindwa kwani huyo msichana alikuwa mwizi?
Huyo mambo amefanya fanya. Hizo story mkiendelea tu hivyo kufuata hii story yetu, nitakuwa nawapea zote, nitaenda nikifunguka.
So guys, angewaelezea kwa channel yake. Mmesikia simu sijui iliibiwa sijui nini, but maybe tukiendelea venye tunaendelea na yeye juu tumeanza safari sasa. We'll be friends, family. Sasa atawaelezea venye kuli happen. Long story. It's a long story guys. So guys, mmesikia Mama Max venye amejieleza life yake venye ilikuja ika happen, kukakuja kuja hivyo hadi mahali amefika, na amenikuja akaniambia, Anita, nataka pia unipromote kazi yangu. Nikamwambia pia mimi niko na kazi, kuja ujue pia kazi yangu. Unaona hizi makucha amewekwa tu saa hii. Unaona? Tukiendelea kuongea na yeye amewekwa tu saa hii hapa, na mimi nikamwambia it's okay. Only come to my channel tuseme sijui unafanya nini. Ah, hiyo siwezi kosa kukusemea. Lazima tuseme. So next video guys, nitakuwa ni tukiwaelezea anafanya kazi gani, tumtembelea ofisi yake, nawaambia saa hii Mungu nani nani, yeah? Tunatembea kwa ofisi yake mahali anawakia. So unaweza onyesha baji yako kidogo tu, onyeshe wakuwe na crew watafute ni kazi gani.
Yeah.
So guys, hiyo ndio baji yake. Oh, tutakuja next video. So guys, I think next video ni awaeleze anafanya kazi gani, mpromote kazi yake, and now tutakuwa tukiwork na yeye. I think pia mimi ni yeye ananiajiri this loud, si mimi namuajiri. Kwa hiyo nilikuwa naenda hapo nampata Max hana food, namwachia ka 50 bob, na saa hizo mimi kwangu sijui kutakuliwa nini. Saa hii ni yeye ananiajiri. Saidia mtu hujui next kama ni wewe utakuja kusaidiwa, si ndio? So saa hii najua ni yeye ataniajiri in Jesus name.
Saizi. Amen. Lazima you have to be, ukikuwa baraka kwa mtu hata wewe utabarikiwa, utakosa mtu wa kukubariki. Na mkuje muwekwe nails. You see?
Ina nails, lakini zangu zishaharibika.
Zako zimechapa na wewe ndio mwenye kazi.
Aki. Unaona hadi kichwa venye nakaa, lakini nimetoanisha saa hii.
Lakini nimepata ukibomoa nywele.
So next video tumesema guys ni ya Mama Max akituelezea kazi yake ni gani tuweze kupromote. Na mniambie kama mlikuwa mna miss, na next person mnataka tutafute ni nani? Mwenye ashaikuwa kwa hii channel. Naweza taka pia guys, tukisaidia mtu anarudi kusema asanti, ama tunamtafuta tunajua anaendeleanga aje.
Kusema asante.
Naweza tafuta means zote za kumtafuta ndivyo tujue anaendeleaje. If unataka hiyo hii channel pia ikuangi ya kutafuta watu, si kuharibu tu. Tunaweza tafuta watu tujue wanaendeleanga aje ama wanakuanga wapi. It's okay. Mnaweza comment niambie, Ama pia nimefanya vizuri kuleta Mama Max. I'm so happy kuona Mama Max.
Yeah.
So I appreciate. Thank you very much kwa kunikumbuka kuchat, umenireply message yangu, huwezi kuja kuniambia Anita uliharibu kwangu, usijaribu kunipigia.
Uliharibu ama ulinisaidia?
Aki unajua
Anita huwa haharibu. She helps, anasaidianga sana.
kuna watu wanasemanga ni kuharibu na hali mingi, lakini only God knows venye nafanyanga.
Ah, hapana.
Unaona amenikumbuka after 3 years, 4.
Imagine almost 4 years.
Yeah?
It's been a while.
Aki.
3 years.
I think it's 3.
3 years. Eh.
Ni 3 ama ni 2?
Hai, tumekawiana sana hata hatukumbuki.
Hata sikumbuki. Either 2 to 3. Tukiwa tujakosea sana. Mkirudi kwa hizo video nitaweka thumbnail ndivyo mkumbuke. Muweke, alafu nitapin link yake ya kitambo hapo muweze kuview, muone kwenye tumetoana na yeye. So guys,
But wasi subscribe kwa hiyo channel juu hatujui na manajiwa na nani.
by the way, tutaweka link za video zenye shaienda kwake kufanya, tukijaribu kumsaidia, and then ndivyo mufuate story yake wenye wanaingia juzi.
Eh.
Najua kuna wenye wameingia juzi, muweze kujua story yake kwenye ilianzia, si ndio? So guys, stay tuned guys, I love you so much. Next video, I don't know if it will be today.
Tutapanga.
Tutapanga tuenda kwa ofisi.
Tuwaambie mahali nafanya job, venye nataka mnisaidie. Eh.
So guys, stay tuned guys, we love you so much. Tutaendelea kuwapenda, tutawapenda zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, si ndio? We love you. Kwaherini.
Bye.
Bye.